Iba. Wadudu hao wamekuwa kero mno miongoni mwa wakaazi wa Ngao sambamba na wanafunzi, jambo ambalo limeathiri pakubwa afya na vilevile masomo katika eneo la Ngao. Zomolo Wanje anaarifu zaidi.
Na kupata kwa njia safi kabisa kutoka hapo studio zetu jijini Nairobi, na hapa niko katika eneo la Ngao, kaunti ya Tana River, ambapo wakazi wa eneo hili wanalia ngoa kutokana na jinamizi la kunguni ambao wamezagaa katika eneo hili na kutatiza afya ya jamii katika eneo hili.
Tuko na shida ya kunguni shuleni, tuko na shida ya kunguni nyumbani ambao wamechangia mpaka wamefikia kiwango cha kufikia sehemu za mapumziko.
Tunasikia watoto wakilalamika kwamba mpaka darasani wale wadudu wanawafuata, na kwa kweli hawa wadudu huwa hawatoki kwa mashule isipokuwa wametoka katika majumba yetu. Kwa hivyo hili limekuwa kero, watoto hawasomi vizuri, hawalali vizuri. Saa ingine unapata mtoto yuko darasani anasinzia, unashangaa shida nini, kumbe hakulala kule nyumbani, na ukifuatilizia utapata ni hili hili kero kubwa la kunguni.
Kitu ambacho kinahusiana na mambo ya health ni mambo ambayo lazima kila upande ijukumike na kila upande iwe inasukuma.
Kulingana na wakazi hawa, basi ni kwamba tatizo hili limechangiwa pakubwa na uchafuzi wa mazingira miongoni mwa wakazi wa eneo hili, hivyo basi kuwaathiri vikali kiafya, hasa katika maeneo ya vijiji na hata shuleni.
Tunaona kwamba ni tatizo sugu ambalo linatakana lipewe kipaumbele katika community yetu ya Ngao, ili kwamba watu wakaweze kuweka mazingira yao safi, kuepuka vidudu kama hivi.
Tungeomba washikadau, washikadoria wote katika sekta hii waangalie jinsi ambao wanaweza kusaidia katika mambo haya mawili. Moja, dawa pengine za kupigana na hawa kunguni, na pia naomba wanajiji wenzangu waangalie umuhimu wa kudumisha mazingira ili kwa njia moja au nyingine tumwangamize huu mdudu anaitwa kunguni na mende.
Kutoka kaunti ya Tana River, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti hii.